Kwa jina naitwa Margaret Mseti, mwenyekiti wa UWT kata ya Turwa, kata ambayo na wenyewe kama wanavyosema Tarime ikisema ndio ni ndio, na kata ya Turwa ikisema ndio, Tarime yote imesema ndio. Mimi kwa kero yangu nayoiona, pamoja kwamba imezungumziwa, nina kero mbili. Ndugu mwenyekiti, pamoja kwamba mmehukumu jumuiya ya kina mama, lakini ujua kwamba viongozi wa kina mama wanaozungumzia habari za makundi, makundi yanatokana na wale wanaoitwa chawa wa viongozi. Kuna chawa wa wabunge na chawa wa wabunge viti maalum. Chawa wa wabunge wanaenda kumweleza mbunge viti maalum kwamba mwenyekiti fulani au katibu fulani wa kata fulani hayuko pamoja na wewe. Yaani hapo ameshaweka makundi yanatokea, wabunge wanaenda kwenye vikao, wanakuja wanatenga makundi fulani. Sasa yeye chawa ya mgawanyiko, tayari yule mbunge au kiongozi anaweza kuwa kuchayo fulani, kwa tukio unaweza kupigiwa simu na mchawa wa bunge fulani kwamba mbunge fulani wewe hatukutani kwenye kikao fulani kwa sababu humtaki mbunge fulani.
CCM na miongozo na katiba zinakataza, zinaelekeza. Hauwezi mwana CCM ukaenda kuunda magrupu ya kwenye mitandao, unajadili mambo ya chama kwenye mitandao, hata maamuzi ya vikao au kuwasema viongozi wako. Kanuni inaelekeza kama mwana CCM au kiongozi wa chama umekwazana na mwenzako, nenda kwenye vikao. Kwenye vikao tunaruhusiwa kusemana kwa namna mbalimbali kwa star, na hata imeeleza namna ya kuendesha vikao. Sasa kama utakuwa hujaridhika maoni yako kwenye kikao cha ngazi ya chini, unapaswa kwenda kwenye ngazi ya juu. Kwa kinachokataza kwamba wao wazingatie tu kanuni, hakuna jambo jipya. Ukisoma ile kanuni ukaifuata, wala hakuna shida. Yaani mbunge atafanya kazi zake. Kinachokatazwa, kikao kimekaa hapa, tumeshamaliza, unaita baadhi ya viongozi, unawapa pesa, unawaambia sasa nyie kwenye vijio mniseme mimi, hicho ndio ambacho kinakatazwa. Lakini hakuna aliyezuiliwa kutoa mchango wa kijamii na kwenye chama, imradi ufuate utaratibu. Na mtu yote mwenyewe ukienda kwa katibu wilaya hapa atakupa utaratibu, atakupa mwongozo. Ukienda kwa katibu wa CCM mkoa atakupa utaratibu, atakupa mwongozo. Ukienda Dodoma makao makuu watakupa mwongozo, kwa sababu katiba ni hiyo hiyo na kanuni ni hiyo hiyo na ametajwa nani afanye nini. Lakini pia inaeleza ukitaka kugombea cheo kupitia Chama cha Mapinduzi nini ufanye. Kwa ukizingatia hayo, unahitaji kwenda kufundishwa kijiweni na mtu mwingine pembeni, hapana. Watakupa.